Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, Viwanda, Biashara na Mazingira, wajumbe wenzangu wa kamati, nashukuru kupata fursa hii kuwasilisha taarifa hii mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uzima na kutuwezesha kukutana siku ya leo. Kwa mara nyingine tena nitoe pole kwa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge, familia na wananchi wa mkoa wa Rukwa na taifa kwa ujumla kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa viti maalumu mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Irene Alex Ndyamkama kilichotokea tarehe 24 Aprili 2022. Marehemu alikuwa mjumbe wa kamati yetu na hadi wakati tunaandaa rasimu ya taarifa hii tulishirikiana naye. Mchango wake kwa kamati ulikuwa na muhimu sana na tutamkumbuka daima. Kwa niaba ya wajumbe wenzangu wa kamati tunaendelea kumwombea apumzike kwa amani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 kifungu cha 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara fungu 44 kwa mwaka wa fedha 2021/2022 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba taarifa yote hii iingie kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa madhumuni ya kuliwezesha Bunge kufuatilia mtiririko wa uwasilishaji wangu, naomba kulijulisha Bunge kwamba taarifa hii imegawanyika katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza inayotoa maelezo ya ujumla kuonyesha msingi, muundo wa taarifa pamoja na namna kamati ilivyofanya kazi. Sehemu ya pili inaripoti matokeo ya uchambuzi na tathmini kwa kuchanganua kuhusu utekelezaji na miradi ya maendeleo, utekelezaji wa maendeleo na mpango wa wizara, ukusanyaji wa maduhuli, upatikanaji wa fedha na uzingatiaji wa ushauri wa kamati. Sehemu ya tatu inaripoti maoni na ushauri wa kamati kutokana na uchambuzi, na sehemu ya nne ni mwisho na hitimisho na kulishauri Bunge kuhusu hoja ya waziri wa uwekezaji na biashara. Matokeo ya uchambuzi na tathmini kwa mwaka 2021/2022 na mwaka 2022/2023 ni kama ifuatavyo. Matokeo ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo kuhusu matokeo ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo na ushauri wa kamati ni kama inavyoonekana katika kuanzia ukurasa wa 3 hadi wa 13 wa taarifa hii. Utekelezaji wa miradi ya wizara kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo ya kamati kuhusu malengo ya wizara kwa mwaka 2021/2022 ni kama inavyoonekana katika ukurasa wa 13 hadi wa 14 wa taarifa hii. Uchambuzi wa utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara ni wizara mpya ambayo imeundwa kwa tamko la serikali namba 384 kwa mwaka 2022. Kwa mwaka wa fedha 2021/2022 wizara imeendeshwa kwa bajeti za fungu 11, 44 na fungu 60 zilizopitishwa mwaka 2021/2022 chini ya iliyokuwa ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji fungu 11 na iliyokuwa Wizara ya Viwanda na Biashara fungu 44 na fungu 60. Jumla ya shilingi bilioni 112 milioni 688 laki 672 ziliidhinishwa kutumiwa kwa mafungu hayo, ambapo fungu 11 ni shilingi bilioni 7 na milioni 18 laki 2 na 13 na fungu 44 ni shilingi bilioni 81 milioni 398 laki 8 na 33 na fungu 60 ni shilingi bilioni 24 milioni 271 laki 626. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia mwezi Februari 2022 wizara ilikuwa haijakusanya maduhuli yoyote ikilinganishwa na lengo la ukusanyaji shilingi milioni 15. Pia katika kipindi hicho wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 50 milioni 154 laki 6 na 49 milioni na laki 5 na 90 na senti 78 sawa na asilimia 44 ya jumla ya bajeti iliyotengwa.
Kiasi hicho kinajumuisha shilingi bilioni 4 milioni 358 laki 7 na 55 320.94 kutoka fungu 11 sawa na asilimia 62. Shilingi bilioni 29 milioni 293 laki 8 na 65 140.71 kutoka fungu 44 sawa na asilimia 13, na shilingi bilioni 16 milioni 502 na 29 laki 1 na 29.14 kutoka fungu 60 sawa na asilimia 68 ya bajeti iliyotengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mchanganuo kuhusu mafungu haya kama inavyoonekana katika kielelezo namba 1. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2021/2022 fungu 44 viwanda lilitengewa shilingi bilioni 53 na milioni 87 laki 886 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kiasi hicho kinajumuisha shilingi bilioni 54 52 687 laki 8 na 86 fedha za ndani na shilingi milioni 400 fedha za nje. Hadi kufikia mwezi Februari 2022, wizara ilipokea jumla ya shilingi bilioni 10 milioni 220 laki 313 313.71 ya fedha za ndani kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo sawa na asilimia 19 ya fedha zilizotengwa. Wizara haijapokea fedha za nje kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Aidha, fungu 11 na fungu 60 hazikutengewa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Ufafanuzi kuhusu upatikanaji wa fedha kwa fungu 11 na 60 ni kama inavyoonekana katika kielelezo namba 3. Matokeo ya uchambuzi na utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya uchambuzi wa kamati kuhusu taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya bajeti ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kwa mwaka wa fedha 2021/2022 ni kama ifuatavyo. Fungu 44 viwanda, hakuna mwenendo mzuri wa upatikanaji wa fedha kutoka hazina, kwani kiuhalisia mpaka kufikia Februari 2022 utekelezaji wa bajeti ulipaswa kuwa asilimia 66.6, lakini wizara imepokea asilimia 36 tu, kwa maana kuwa utekelezaji umepungua kwa asilimia 46, na upande wa miradi ya maendeleo kiasi cha fedha kilichokuwa kimepokelewa ni asilimia 19 tu ya bajeti yote iliyotengwa. Fungu 60 biashara, mwenendo wa upatikanaji wa fedha katika hazina unaridhisha, kwani kiuhalisia mpaka kufikia Februari 2022 utekelezaji wa bajeti ulipaswa kuwa asilimia 66.6. Aidha, kiasi kilichopokelewa hadi kufikia Februari ilikuwa ni asilimia 68 ya bajeti yote. Hata hivyo, fungu hili halikutengewa fedha za miradi ya maendeleo. Fungu 11 uwekezaji, mwenendo wa upatikanaji wa fedha kutoka hazina ni wa wastani. Kiuhalisia mpaka kufikia Februari 2022 utekelezaji wa bajeti ulipaswa kuwa asilimia 66.6. Hata hivyo, kiasi kilichopokelewa hadi kufikia Februari 2022 ilikuwa ni asilimia 62 ya bajeti yote. Hata hivyo, fungu hili halikutengwa fedha ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla wake fungu 44 kwa sasa hakuna mwenendo mzuri wa upatikanaji wa fedha kutoka hazina, kwani kiuhalisia mpaka kufikia Februari 2022 utekelezaji wa bajeti ulipaswa kuwa asilimia 66.6, lakini wizara imepokea asilimia 44, kwa maana kuwa utekelezaji umepungua kwa asilimia 34. Mheshimiwa Naibu Spika, mwenendo wa upatikanaji wa fedha umeathiri zaidi utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambapo mpaka kufikia Februari 2022 kiasi kilichopokelewa kilikuwa ni shilingi bilioni 10 milioni 155 laki 7 na 56 640.60, ambapo ni sawa na asilimia 19 tu, kwa maana kuwa asilimia 81 ya miradi ya maendeleo haikutekelezwa. Aidha, fedha za nje kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo shilingi milioni 400 ilikuwa haijapokelewa hadi wakati wizara inawasilisha taarifa katika kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, ni mtazamo wa kamati kuwa mwenendo huu wa upatikanaji wa fedha kwa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara unaashiria kukwamisha utekelezaji kwa baadhi ya majukumu yaliyopangwa na wizara kwa mwaka huu wa fedha. Wizara hii inapaswa kuimarisha mifumo ya udhibiti wa biashara inayolenga katika kupunguza gharama za uwekezaji kwa kuweka mazingira wezeshi Ya kufanya biashara. Aidha, wizara ndiyo mtafutaji masoko wa mazao yanayotokana na kilimo. Ni muhimu kwa serikali kuhakikisha bajeti inayopangwa inaenda kwa wakati. Mapitio ya utekelezaji wa ushauri wa kamati kuhusu bajeti ya mwaka 2021 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2021 2022 kamati ilitoa maoni, ushauri na mapendekezo kwa serikali. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa baadhi ya ushauri uliotolewa na kamati umezingatiwa na baadhi ya maeneo yanahitaji kufanyiwa kazi zaidi na serikali. Aidha, taarifa zaidi kuhusu utekelezaji wa mapato haya ni kama inavyoonekana katika ukurasa wa 21 na 22 wa taarifa hii. Uchambuzi wa mpango wa makadirio ya matumizi kwa mwaka wa fedha 2022 2023. Uchambuzi wa malengo na mpango. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilibaini kuwa malengo yanayoonekana ni ya uwekezaji na uwekezaji wananchi kiuchumi na maendeleo ya sekta binafsi. Hivyo, kwa mwaka 2022 2023 malengo makuu ya sekta yatahusisha pia kuhamasisha na kuvutia uwekezaji kutoka ndani na nje ya nchi. Mpango wa makadirio ya matumizi ya mwaka wa fedha 2022 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022 2023 Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara inaomba kutengewa jumla ya shilingi bilioni 99 milioni 105 laki tano na sita katika fungu 44. Kati ya fedha hizo, wizara inaomba kutengewa shilingi bilioni 68 milioni 308 laki sita na themanini na saba kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 30 laki saba milioni 796 laki nane na kumi na tisa kwa matumizi ya maendeleo. Fedha za matumizi ya kawaida zinajumuisha shilingi bilioni 8 milioni 728 laki saba na themanini na nane kwa matumizi mengine OC na shilingi bilioni 59 milioni 579 laki nane tisini na tisa za mishahara.
Mheshimiwa, nenda kwenye maoni na ushauri wa kamati.
Mheshimiwa Naibu Spika, maoni na ushauri wa kamati. Baada ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kuchambua utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara fungu 44 kwa mwaka wa fedha 2021 2022 pamoja na mapendekezo ya mapato ya matumizi ya mwaka wa fedha 2022 2023, kamati inatoa maoni na ushauri kama ifuatavyo. Mpango wa bajeti kwa mwaka 2022 2023 pamoja na kulinganishwa kwa mapungufu matatu kuunganishwa mafungu matatu uwekezaji, viwanda na biashara. Sasa bajeti ya fungu 44 imepungua kwa asilimia 12 ukilinganishwa na mwaka wa fedha 2021. Ni mtazamo wa kamati upungufu huu hautaathiri utekelezaji wa majukumu ya wizara ilhali ikizingatia majukumu ya wizara yameongezeka. Aidha, kwa kiasi kilichotengwa, kamati inashauri serikali kuwa bajeti ipelekwe kwa wakati kama ilivyotengwa ili isiathiri majukumu na utekelezaji wa bajeti. Utekelezaji wa miradi ya kimkakati hususan mradi wa Liganga na Mchuchuma. Dira ya Taifa ya mwaka 2025 inatarajiwa kutimilika mwaka 25 na moja ya vipaumbele vikubwa kuhakikisha miradi ya kipaumbele inayotokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi inaanza utekelezaji. Lakini hadi sasa mradi wa kimkakati hususan sekta ya viwanda iliyotajwa katika ilani haijaanza kutekelezwa kama Liganga na Mchuchuma. Miradi hii inachochea kwa baadhi ya viwanda nchini hususan viwanda vya chuma kwa kuwa inatarajia kuzalishwa malighafi ambazo zingetumika katika viwanda hivyo. Na pia miradi hii ni muhimu katika uzalishaji wa nishati ya umeme kutokana na makaa ya mawe. Kamati inaishauri serikali yafuatayo: kuhakikisha majadiliano yanakamilika katika mradi wa Liganga na Mchuchuma. Aidha, kipaumbele kwa mradi huu ya kimikakati itekelezwe mara moja. Kulipa fidia wananchi wote ambao ardhi zao zilitwaliwa bila kusubiri hatima ya mazungumzo katika uwekezaji wa miradi ya kimkakati. Upatikanaji wa umeme viwandani. Kamati ilitembelea viwanda viwili na changamoto kubwa iliyoripotiwa ilikuwa ni ukatikaji wa umeme. Katika masaa 4 umeme unakatika zaidi ya mara mbili. Ni rai kamati kwa serikali, kamati inatoa rai kwa serikali kuongeza kasi katika miradi ya uzalishaji wa umeme ili sasa umeme uweze kuwa wa kutosha kuhudumia maeneo mengi. Aidha, kwa maeneo ya viwanda serikali iombe msukumo Itoe msukumo katika kuhakikisha upatikanaji wa umeme wa uhakika, vile vile kuwepo kwa laini ya umeme ya viwanda ambayo inatofautiana na laini ya majumbani ili kuepuka kukatika kwa umeme na hitilafu ndogo ndogo zinazoathiri upatikanaji wa umeme wa viwandani. Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara TanTrade. Tumeshuhudia serikali ikiongeza nguvu kubwa katika kutekeleza bajeti ya Wizara ya Kilimo, lakini mamlaka ya biashara ambayo ndiyo inatafuta masoko imetengewa bajeti ya shilingi bilioni 1 tu. Kamati inashauri serikali kuongeza fedha kwa taasisi ya TanTrade ili kupata nguvu ya kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, ikiwemo kuratibu shughuli za utafutaji wa masoko ya bidhaa ndani na nje ya nchi. Uandaaji wa kazi data za viwandani. Kamati inasisitiza kazi data inayoandaliwa iwe na hifadhi ya ukusanyaji wa taarifa na takwimu zilizochakatwa na kupangwa kwa namna inayoridhisha upatikanaji wa taarifa hizo, yani access, preserve, manage na updating. Uboreshaji wa mazingira ya biashara na uwekezaji. Pamoja na mafanikio na jitihada za serikali kutafuta na kupunguza jumla ya tozo 60 ambazo zilikuwa zinatozwa na wizara, idara na taasisi zinazojitegemea, kamati inazidi kuweka msisitizo kwa serikali kuendelea kuwezesha kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji na mfumo funganishi ili kuondoa kabisa adha kwa wawekezaji kupata huduma kwa haraka. Utengaji wa maeneo ya kufanyia biashara kwa wafanyabiashara wadogodogo, yani machinga. Kamati inatoa rai kwa serikali kuhakikisha machinga nchi nzima wanapata maeneo ya kufanyia biashara. Aidha, maeneo hayo yawezeshi na rafiki kwa watu kufika ili wamachinga hawa waweze kupata soko na kuuza bidhaa zao. Vile vile viongozi wa mikoa na halmashauri kupaswa kuwaongoza machinga vizuri katika kuwapanga na kuhakikisha mazingira yao yanakuwa salama muda wote. Mkataba wa kujiunga na eneo huru la biashara Afrika, yani African Continental Free Trade Area. Serikali ya awamu ya sita imefanikiwa kuridhia mkataba wa kujiunga na eneo huru la biashara la Afrika. Kwa Tanzania kujiunga na mkataba huu inakuwa sehemu ya soko kubwa barani Afrika lenye takribani watu bilioni 1.3 na pato ghafi la jumla ya kiasi cha shilingi trilioni 3.4. Kupitia mkataba huu Tanzania itanufaika kwa kuuza bidhaa na huduma. Katika eneo hili, kamati inaishauri serikali yafuatayo: kujipanga vyema katika eneo la uzalishaji na upatikanaji wa bidhaa, aidha kuweka usimamizi mzuri katika kuratibu masoko yetu kimataifa. Kwa kuwa Tanzania ilishawahi kujiunga na mkataba wa aina hii na ilikwama katika utekelezaji wake, basi ipo haja ya serikali kuangalia upya changamoto ambazo zinasababisha mkwamo huu ili zisiweze kujirudia tena katika awamu ijayo. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Spika kwa kuongoza bunge letu tukufu kwa weledi mkubwa. Vile vile naomba kuchukua fursa hii kukupongeza wewe mwenyewe Mheshimiwa Naibu Spika na wenye viti wote wa bunge kwa weledi na umahiri wao katika kusaidia kuongoza vikao vya bunge hili la 12. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee kabisa napenda kuwashukuru wajumbe wote wa kamati ya kudumu ya viwanda, biashara na mazingira kwa kushiriki kikamilifu katika kupitia, kuchambua na hatimaye kuwasilisha maoni kuhusu bajeti ya wizara hii mbele ya bunge lako tukufu. Orodha yao ni kama inavyosomeka katika taarifa hii, na kwa ruhusa yako naomba majina yao yaingie kwenye kumbukumbu rasmi za bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Ashatu Kijaji, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, na Naibu Waziri Mheshimiwa Exaudi Kigahe, Katibu Mkuu Gadias Kiarara, manaibu makatibu wakuu pamoja na watumishi wote wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kwa jinsi walivyoshirikiana na kamati katika kujibu hoja za kamati kuhusu utekelezaji wa majukumu ya wizara na kwa mwaka wa fedha 2021 na kufafanua kwa kina kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Joyce Mwihambi, Mkurugenzi wa idara ya kamati Athmani Hussein, Kaimu mkurugenzi msaidizi sehemu ya fedha na uchumi Dickson Basile kwa kusimamia vizuri na kuratibu shughuli zote za idara ya kamati. Aidha, nawashukuru sana makatibu wa kamati Felista Mgonja na ndugu Nyamwanja Chipanda Chilemeja pamoja na msaidizi wa kamati ndugu Modesta Kipingo kwa kuratibu shughuli za kamati na kuhakikisha taarifa hii inapatikana na kuwasilishwa kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema haya, sasa naomba kulishauri bunge lako tukufu kukubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya fungu 44 Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kwa mwaka wa fedha 2022/2023 kama alivyofafanua mtoa hoja pamoja na maoni ya kamati hii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.
Asante. Asante kwa kusoma vizuri taarifa.